Ala. Sasa hivi huna lolote, si chochote, mweupe mtupu. Na hiyo ni kazi yangu mimi mzee Simba. Natamba mtaa mzima huu. Ila tu zimebaki siku chache. Nengemuka mama, shatuka. Uje umgomboe baba yako pale nyumbani. La si hivyo nataka nichangamke kidogo. Na baba, pole sana mama.
Za saizi mzee.
Salama binti. Ujambo eh?
We mzee. Mzee Bhailam nimemkuta.
Mimi ngoja nikuulize swali kabla sijakujibu. Ndio uzuri, tuende kwa utaratibu. We binti ni mjomba wake, dada yake au mwepawe?
Mimi ni shangazi yake na Khairat.
Aha, kumbe ni shangazi wa Khairati. Bwana mzee Bhailam ametoka. Ametoka hapa, amekwenda huko alikomweka baba yake Khairati. Manake amemweka mbali. Kwa ndo amekwenda kumwangalia huko. Unajua huyu mzee huyu kitu ambacho wewe ukijui. Ndio uzuri ni kuchane ujue, muamanye vandu. Unasikia? Huyu mzee mwanga, huyu mzee mwanga wake umepitiliza. Unaelewa? Kwanza anatulisha nyama tofauti tofauti mpaka sisi tunafikia. Kwa mfano mimi sasa hivi navimbiwa na alisha nyama tofauti, zingine chungu, zingine zina asili ya chumvi kidogo na sukari sukari kwa mbali, simuelewi. Kwa hiyo mzee uchawi wake huyu unasababisha maswahibu upande wangu, anatuletea mambo meusi. Kwa huyu mchawi huyu, kitu ninachokupa mimi hapa majibu yangu kwamba huyu mzee sio mtu mzuri mtaani hapa, hafai. Mimi mmoja wapo huyu mzee simpendi, mchawi. Unaona? Huyu mzee ni mwanga. Mimi uchawi wake jinsi anavyotumia sipendi, ndio uzuri. Kamchukua kijana wa watu maskini, kaenda kumweka huko midizini, huko migombani, sijui wapi huko. Imsaidie nini? Inawezekana akawa shemeji yangu maskini ya Mungu. Ndio uzuri shemeji. Anaenda kumweka kule, tatizo liko wapi? Naumia. Mimi naniuma. Shemeji yangu jamani, mimi nasemaje? Mimi nitamsaliti. Ndio uzuri, mimi namsaliti. Mzee Bhailam namsaliti kabisa, niko lazi. Mimi nitakusaidia, kaka yako atarudi. Tuko pamoja. Mimi niko nasemaje? Yule lazima arudi. Mimi upumbavu siutaki. Ukenge anayofanya huyu mzee mimi siupendi. Sio kama naupenda. Mimi siupendi ukenge anayofanya mzee. Wewe mzee ukenge unaofanya mimi siupendi. Yaani macho yangu yanaonyesha kabisa nina hasira. Si unayaona macho? Si unayaona macho? Hii yote naumia kwa ajili yako wewe binti. Binti mzuri, eh? Umejengwa kwa Mungu, alikusimamisha vizuri wakakutengeneza bila papara. Ndio uzuri huo. Yaani nacheka kwa uchungu, naumia. Wewe binti umesimama. Eh bwana.
Sasa inakuwaje mimi nakosa kumrudisha kaka yako? Inawezekana? Inawezekanaje? Maswahibu hayo. Mambo meusi. Ujinga tu. Chana nayo.
Unayemzungumzia hapo ni kakaangu aliyechukuliwa na mzee Bhailam.
Wewe.
Alafu usichokijua mimi na mzee Bhailam ni kitu kimoja.
Hapo.
Mzee, naona kolomeo lako haliwezi kutunza kitu chochote. Kuona unavolopoka hapo unajimaliza. Nisikize kwa makini. Hiki kilichotokea hapa kitamfikia mzee Bhailam kama kilivyo. Uwe na siku njema.
Ushenzi tu. Fikiri mimi nitakuelewa. Mimi nimekuelewa. Hapa ni ugaigai. Kusalitiana, lazima tusalitiane kwa ajili yako. Mimi nakumind. Baba.
Wewe bwana, kwani vipi kwani?
Tumegeuka hivyo. Bwana, yamenikuta maswahili. Nimefanya mambo meusi. Ndio uzuri. Alikuja shangazi yake Ilati. Alivyokuja shangazi yake Ilati hapa, bwana mkubwa, nimejisahau, nimejiacha acha, nimeongea mambo mengi mengi. Maskini ya Mungu. Nimelosoka na kuambia nimefanya mambo ya ajabu. Lakini hakuna jambo jingine. Hapa ni kuoa.
Unataka kuoa ufanye nusla. Labda mimi nikushauri jambo moja hapo kwenye kuoa kwako. Unatakiwa utumie usharukano wako wote ili umpate yule bibie, kwa sababu bibie yule naye mashallah, yani ni mrembo ametengeka hivi. Mimi mwenyewe pasipo na uzee basi ningejisogeza. Imagine siku ya ndoa yangu na kula suti. Waionaje hiyo? Lakini akishindikana hapo kwenye kutumia usharukani, njoo uchukue dawa ya kumtoeza kidogo, umloge alogeke, na akishalogeka basi watakiwa umkoleze akolezeke.
Na nilichokiona hapo, kabla ya mizunguko mingine yote huko nitajisumbua, itabidi nifuate dawa. Dawa ndio swala la msingi, ndio uzuri.
Kwa hiyo akishakuwa tayari bin Manawal, wewe ni kufaidi tu. Tunaita kutoveja, kutononoa. Sijui umenielewa hapo.
Yaani ukimwakia tu huyu hapa, huyu ana face.
Ala. Basi sawa, mimi niko ndani, ukiwa tayari wahitaji nitakupa ukamtoeze. Mzee Hamza wataka kufaidi.
Anakula mayai.
Umri ushaenda wakati wangu mimi huo. Ah, sasa niko ndani.
Chechelani chechelani we Mombasa, chechelani chechelani we Mombasa, cheche cheche Mombasa, cheche cheche Mombasa, cheche cheche Mombasa, cheche cheche Mombasa. Tolayo leka tolayo leka tolayo leka tolayo twende kwetu.
Umemaliza? Na mimi nikigagula kama wewe.
Tena nikiongeza ule uchawi wa baharini ni zaidi ya huyo mzee wako. Mapenzi hayalazimishi, unajisumbua. Mimi nikiolewa mume wangu anakufa baada ya siku 7. Vipi, upo tayari?
Siku 7? Hakuna hiyo. We. Nisamee. Mimi hapa nimekuja tu kwa muda, mama yangu. Mimi sikuwa na mambo meusi. Sitaki ubabaifu mama, nisamee mtoto wa mwenzio. Mimi nimekuja kwa wema. Tafadhali niko chini ya miguu yako na kuomba nisamee kwa leo tu. Nisizalilike, usije kunizalilisha mama, tafadhali. Kijana wa watu. Bwana. Yaani ukisikia kudhalilika ndio huku.
Usirudi tena hapa.
Mama, mimi nashukuru. Usiku mwema.
Bado kumbato moja tu. Dhamira yangu itimie niondoke zangu. Shachoka kukaa hapa.
Wivi unasema?
Mama, wewe nenda tu, mimi nitaangalia maharage, usijali.
Auntie. Eh? Shangazi, basi yakiiva uje uniambie nije nipike ubwabwa. Eh? Ubwabwa wa nazi. Shangazi. Bado kumbatio moja tu nichukue nguvu zake zote. Na babake bado siku 3. Ni stori ya kufurahisha. Alafu naomba nisaidie kumwambia yule mtumwa wako, sio mfanyakazi wako, kwamba yule sio type yangu. Tembea na vitu vya ajabu ajabu kama vile.
Shangazi, eh? Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Ya Firauni tumwachie Firauni, na ya Musa hata siku moja huwezi kumpa Bakari Juma, maana huo ni mzigo mzito haswa. Kwa hiyo huyo utashughulika naye mwenyewe. Na vipi kuhusiana na shangazi yako pamoja na wifi yako pale nyumbani?
Umenipa mtihani kuishi na kiumbe kisichoongea.
Naomba uondoke nyumbani. Shangazi yako yuko anakufuatilia. Hailati.
Shangazi.
Nini?
Nisikie kama maharage. Msubiri nakuja.
Anichukuliaje? Eh? Mbona anakwamisha plani zangu? I like it. Hailati mwanangu, hivi nguvu zako umepeleka wapi? Maana siku hizi sikuelewi, yaani umeshindwa hata kumsaidia mamako kweli?
Nikwambie kitu shangazi, adui yako ni rafiki yako. Mimi namtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila hatua ninayoipiga, na mwisho wa ubaya ni kuumbuka. Kwa usijali shangazi yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Yule mzee mwisho wake waja. Haya, usiku mwema shangazi yangu, mimi nina usingizi. Mama, leo baada ya kufuturu kwangu nataka nifanye dua, na nina uhakika baada ya hiyo dua lazima baba arudi nyumbani, na ule mzee na wachawi wenzake wote wataumbuka, maana hata kwenye vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu vinasema malipo ni hapa hapa duniani. Basi mama, usihuzunike. Cheka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Hairati. Karibu.
Asante.
Karibu tukae hapo tuzungumze. Hairati,
Abe.
mimi nilishajua kuwa utakuja kwangu na kuomba msaada katika hili. Sasa labda nikutoe hofu, usijali. Wewe mimi ni mwanangu pia, sawa? Nikuahidi kwamba nitashiriki katika hiyo dua na nitaisoma kikamilifu vile ipasavyo, ili kukomesha ukafiri, ushetani na ubazazi wote wale mzee BhaiLam. Kiukweli hata mimi sipendi tabia zake.
Asante. Nashukuru Mungu nimekuja hapa na umenielewa. Basi acha mimi niondoke niendelee nikaenda kufanya maandalizi kule.
Basi usijali, jioni mimi nitakuwa pale nyumbani kwenu, wewe kafanya maandalizi tu.
Nashukuru sana. Haya, mimi naenda.
Haya.